Kufikia leo asubuhi, vifo vimeongezeka na kufanya watu waliofariki kuwa 10 na majeruhi kubakia 6 ambao wanaendelea matibabu katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Singida. Jeshi la Polisi mkoa wa Singida linatoa wito kwa wananchi kufika katika hospitali ya wilaya Igunga mkoa wa Tabora pamoja na hospitali ya rufaa ya mkoa wa Singida ili kutambua marehemu. Aidha, uchunguzi wa awali wa jeshi la polisi umebaini kuwa chanzo cha ajali ni mvua iliyokuwa ikinyesha ikiambatana na ukungu na uzembe wa dereva wa basi kushindwa kuchukua tahadhari kwa watumiaji wengine wa barabara na kupelekea kugonga gari hilo kwa nyuma ambalo lilikuwa limeegeshwa pembezoni mwa barabara kwa ajili ya matengenezo. Na linatoa wito kwa madereva kutii na kuheshimu sheria za usalama barabarani ili kuepuka ajali zinazoweza kuepukika, zinazoweza kusababisha majeruhi, vifo na uharibifu wa miundombinu. Dereva wa basi aliyesababisha ajali tunaendelea kumtafuta ili hatua za kisheria zichukuliwe dhidi yake.